Mimi kitu najua na what I know, moja wacha nikwambie kitu najua. Mungu atafungua njia na sina Dave, usikuwe na wasiwasi. Ayubu, Job alikuwa tempted mara tatu, mara mingi, watoto wake wakakufa, wasichana wake wote, wavulana wote, mang'ombe wakakufa, mambuzi, mangamia, vitu mingi. Lakini Ayubu hakuregea kamba, alijikaza moyo na Mungu alikuwa na tempt, alikuwa anamjaribu kama aone kama atakufa moyo. Mimi pia ni pastor, najaribu kuhubiri kidogo. Najifundisha fundisha kuhubiri. Biblia nayo nimejua. Sijasema, siwezi sema sijui Biblia. Biblia nimejua na naomba Mungu sana one day one time nikuwe kama Riaga. Sasa mimi nasema hivi. Saa hii nimesikia, nasikia fununu, sijajua sana, lakini Riaga hawezi danganya. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, if I tell Dave to call Riaga, ananiuliza swali za sijui swali za ushamba, sijui hata mimi naweza jibu hiyo swali. Wengine wana call Dave conman. Guy, eshindwe bwana. Ati mwingine ananiuliza kwani huyo Riaga ni Mungu? Ananiuliza swali kama hiyo. Sasa my fan, swali kama hiyo unaweza jibu aje? If someone asking you, huyo Riaga ni Mungu? No, no, no. Kwani huyo Riaga ni mganga? Wale wanakuwa wale watu wale wanatabiringa vitu, wanatabiri vita zako zinafanyika, ni waganga. Tuko na Pastor Ezekiel hapa Mombasa. Pastor Ezekiel akisema, wakisema upone unapona. Kwa huyu ni mganga. Riaga sio mganga. Mganga not only mganga ndiye anamaliza shida za watu. Kuna pastor, powerful pastor, someone like Joshua. Joshua sio mganga. Joshua sio mganga. Pastor Joshua sio mganga. Pastor Elijah sio mganga. Pastor Ken sio mganga. Pastor Ezekiel sio mganga. Sasa huwezi kuja kuniuliza swali za kifala ambaye hata wewe hauna jibu. Hauna jibu. Do you expect me to answer such kind of question? Atu ananiuliza, sasa kwani unasema Dave apigi? Una hata hey, unaniuliza swali kama hiyo? Ati kwani huyo Riaga ni mganga? If because I said Dave ampigie. Unaniuliza swali kama hiyo mimi? Mimi I Simeon, unaniuliza swali kama hiyo? Hiyo hatutakubaliana. Hiyo hatuwezi kubaliana. Sasa hii nimesikia unajua haya yote Dave anapitia ni majaribu tu, lakini najua zitaisha tu. Wakati itafika zitaisha tu na Dave atasikia vizuri. Dave atasikia vizuri, wacha nikwambie. Dave atasikia vizuri. Sasa mimi nilikuwa na I'm really requesting Mark. I'm requesting him. Hakuna haja ya vita. Hakuna haja mrushane maneno. Hakuna haja uchukie Senior Dave. Senior Dave hajakuomba lolote. Unasema walikuwa wana act. Walikuwa wana act. Na haya yote umefanya na yeye. Sasa who is fooling each? Who is fooling the other? Alafu hiyo shetani imeingia Riaga Tycoon, amesahau mahali alitoka. Mtu amekonda chungu mzima, anoni. Sijui anakula 1 minute, anakula akamaliza within 1 minute anaenda kukunywa yote. Anakula 0 minute anaenda kukunywa yote. Sasa mimi nashindwa. Shida ya watu dunia ni nini? Mnatakanga nini? Mimi nakuomba just give Dave a peaceful mind. Afanye kazi yake. Sisi I don't care whether Dave amefanya nini. Umeniweka nimeongea hii mambo yako mara mingi sana my friend Mark. Mimi nimechukia wale wanachukia Dave. Mimi hata kama Dave alinikosea kitambo, hiyo ni kitambo, wengine wanajua wananiuliza sijui wewe kulikuwa na ngoa gani sina Dave, ilikuwa miaka gani? Ilikuwa sahi ni how many months? Like 6 months, 10 months huko ago. Eh? Dave hakufanya kitu. Hakuna kitu Dave alifanya vibaya. It was just a lack of understanding. Na yeye iliisha. I can't go. Siwezi chukia mtu mwenye anasaidia watu. I cannot do that. Siwezi chukia mwenye anasaidia watu. Hiyo nakwambia tu leo live on camera. Siwezi chukia mtu mwenye anasaidia watu. Let me tell you the reality. Siwezi. Dave amesaidia watu. Sasa unataka kuniambia Mark, hata Mark nilisema mpigi no no. Huyu Freddy nilimpiga juzi nikamuuliza, kwani hizi vitu inasemekana are they real? Mark anasema mimi mwenye Mark alinijibu. Mark akaniambia huyu mwenye anasema ni fake hizo.
Inamaanisha hata yeye ni fake. Hizi vitu zinafanya kwa ground hapa ni ya ukweli. Manake ndiye baba choma mafuta anaenda kufanya vitu za acting. Hawezi. Watu hawezi pigana karibu wauane ati wana act. Sasa yale yote wakina Ndolo, sijui Nguku wa Ngole. Sasa ndio wamepata Nguku wa Ngole wapi? Ndio Dave kuna namba ya Nguku wa Ngole. Dave ana namba ya Nguku wa Ngole, apige Nguku wa Ngole akuje kwa studio yake wa act. Hiyo ni shameless bana. We should not take things for granted. Please. Don't take things for granted. Mimi nakuomba please. Don't take things for granted. Wewe tycoon, your days are numbered. Na ninakuomba siku moja ukuje hapa Mombasa, wewe hautarudi wewe. Wewe hautarudi, I'm warning you. Wewe hautarudi. Ukanyage Mombasa hapa wewe, wewe hautarudi. Hautarudi. Unajua kuna Mombasa kuna wenyewe. Mimi hakuna kitu mtu anaweza nifanyia. Hakuna. Hakuna. Ukuwe na roho gani huwezi kufanyia lolote. Hakuna. I know who I am. Mimi si mchawi lakini I know who I am. I know. Na ujiulize kwa nini sijawahi pewa transfer tangu nianze kufanya kazi huku. Sijawahi. Jiulize hiyo. Mimi hata nashangaa. Mimi naweza kuambia hadi nafanya kwa kituo gani. Ukuje utafute hapo hautanipata. Mimi si mchawi lakini naambia tu ukweli. Sasa hii mambo ya chuki na wivu tuachane nayo. Hii haitatusaidia. Kila mtu ako na riziki yake. Mtu akizaliwa ufala akotoa atakaa mfala. Mtu akizaliwa mwerevu ni mwerevu tu. Sasa tuachane na Senior Dave. Mimi namtetea hata kama anafanya vitu fake, I don't care. Nimezoea na hizo vitu fake. Sasa hii Fred ameenda Kisumu. Dave anapitia mambo mengi sana. Otherwise, thank you Mr. Elvis. Uko na nguvu, uko na nguvu kabisa. I like your courage. I like your hard working. You are really hard working. Ombea Dave pia. Akuwe na ujasiri kwa Mungu, akuwe na ajue Mungu, ajifundishe kuomba. Ili siku moja hata umetoka umeenda hapo, hata hautakuwa hapo milele. Watu kuanga ukaja private job huwezi kuwa milele, hata public peke yake huwezi kuwa milele. Sasa Dave, jifundisha kuomba, upewe power. That's why I was telling you, fanya kazi karibu na Riaga. Mimi sitajibu swali za kifala unaniuliza ati sijui Riaga ni mchawi, sijui David Conman. I will share that message here. Muone wenye anaita Dave Conman. Mimi I hate those who are going against Dave. I hate them. Shindwe katika jina la Yesu. Washindwe. Sitakubali. Otherwise, please subscribe this YouTube channel. Ufikishe 4000. Otherwise, bye bye.